Kwa kuomba ni wakati wa kusinyamaze. Kama nikukuombea, mimi nimekuombea, ni wewe mwenyewe ujitoe kwa Bwana sasa. Mwambie kile kimekutosha na umwambie vile unataka uwe. Mwambie wiki ijayo uje na ushuhuda hapa, katendewe miujiza yako. Waliokuwinda kwa miaka mingi ukawaue kwa siku moja, waliopigana na wewe ukamalize vita vyote. Yesu akakupigania vita vyote, milango ya fedha, milango ya kuinuka, milango, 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 ukabomoe kila kuta iliyowekwa mbele yako, ukabomoe kila kuta, ubomoe kila kuta, ubomoe kila kuta. Penya, penya mwanangu, penya, penya kwa jina la Yesu. Penya, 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 penya kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana unapenya, kwa nguvu za Bwana unainuliwa, kwa nguvu za Bwana unafunguliwa, kwa nguvu za Bwana unafunguliwa, unafunguliwa. Waliokwambia hautaweza, ninakwambia ya kwamba utaweza. Wambea hawatakuweza, wanaokufukuzia na maneno hawatakuweza, wanaokutakia uanguke hawatakuweza, wanaokuendea mbio kwa ajili ya maisha yako hawatakuweza. Watasema sana, watakuwinda sana, lakini ukumbuke yuko Mungu ambaye ni msaada wako, maana utafute msaada kwa wanadamu, unatafuta msaada kwa Mungu, naye Mungu anaenda kuokoa maisha yako, anaenda kuokoa hiyo nyumba yako, anaenda kuokoa kile unachotaka katika jina la Yesu. Mama funguliwa, mama okolewa, hakuna maroho juu yako, hakuna mateso juu yako. Wacha Yesu afungue, wacha Yesu ah! Kila vita vilivyokushinda usimame mwenyewe juu ya maisha yao. Hakuna watu ambao waliwanyoshea vidole, kuna watu waliwanyoshea vidole, kuna watu waliwanyoshea vidole, kuna watu walionyoshea vidole. Hicho kidole kilichokunyoshea kikavunjika, kimrudie mwenyewe. Ayayayayayayaya, kidole anachokunyoshea kimoja, kuna vingine anajinyoshea mwenyewe, anakunyoshea kimoja, anasahau kuna vingine vinajinyoshea mwenyewe. Wacha vijirudie mwenyewe, wacha yamrudie mwenyewe. Aliyoyasema na kunyoshea kidole kilikuwa ni kidole cha uchawi, kilikuwa ni kidole cha uchawi, kilikuwa ni kidole cha uchawi. Sema akaweka spiriti yake kwako, hiyo macho yakapofuka leo, hiyo macho yakapofuka leo, macho ya mchawi wako yasione tena, macho ya mchawi wako yasione tena, macho ya mchawi wako yasione tena. Ninapofusha macho ya mchawi awe hayo macho ya wachawi wanaokuja kwa kazi yako wanatazama, wanaokuja kwa mwili wako na kutazama, wanaweka maspiriti yao, macho yao yataona tena, macho yao yataona tena. Anajifanya nakuja kukuangalia, kumbe anarusha majina yake kupitia macho yake, kupitia macho yake alivyoagizwa na mganga, alivyoagizwa na mchawi. Inasema vita faulu, maana vita marudia mwenyewe, na vita faulu, vita marudia mwenyewe, vita marudia mwenyewe. Yoyote anayekutazama na macho ya husda anajifanya na kuja kwako, anakuangalia, amekuja kukujulia hali, kumbe ndio anasifu vitu vyake. Anakuja anasema, kijana, umepata kazi, kumbe anajua haujapata, ili aendelee kukuweka maagano ya kwamba usifunguliwe. Anakuendelea kukuwekea maagano ya kwamba usiolewe, anaendelea kukuwekea maagano ili usifanikiwe. Hiyo roho ikang'olewe ya maspiriti ya macho ya kichawi, uliyarushiwa maspiriti ya macho ya kichawi, uliotazama ukiwa mtoto mdogo, ulipozaliwa kuja kukuangalia, kumbe walikuwa wanakuangalia kwa jicho baya, kumbe walikuwa wanakuangalia kwa macho mabaya. Leo ninaregesha kila kitu kwao, leo ninaregesha, leo ninaregesha kila macho aliyokuangalia, wakakutazama kona ni mwanaume.
Ulipozaliwa kuna watu walikuja kukutazama, zalishwa na ataachwa tu. Ninasema hiyo takataka zote ulizowekewa toka mtoto mdogo, unasahau ya kwamba kuna machawi mengine uliwekewa toka mtoto mdogo, kuna maroho mengine uliwekewa toka mtoto mdogo. Anaambiwa ni kijana wa kiume huyo atakuja kutusaidia, lakini kuna mwingine anasema hakuna msaada utapatikana. Akasema ni msichana huyo, akiolewa nitapata mahali. Anaambiwa hakuna mahali itatoka. Hayo macho yao yakapofuka, hata kama amekufa yarudie watoto wake, kwako yatoke, yatoke. Uliwekewa maagano na saizi unayaona yanafanya kazi, na hata wewe mwenyewe unajua yanafanya kazi. Kama ni mwanaume ulikuja ukatazama mwanaume ukaambiwa ya kwamba wakawa wanakuchezea chezea tu pale, wanasema huyu ni dume, lakini mwingine anasema hakuna dume hapa. Kama wachawi walikuwa wamekumaliza, mimi ninasema tena, iliyokatwa inachipuka tena, waliokatwa inachipuka tena, iliyokatwa inachipuka tena, ilikatwa kwa Ayubu ikachipuka, hata kwako itachipuka tena, hata kwako itachipuka tena. Walikata maisha yako, walikata ndoa yako, walikata kazi yako, walikatisha masomo yako, lakini ninasema Yesu anaingilia tena, Yesu anaingilia tena. Walikatisha masomo yako, Yesu anaingilia tena. Ulikuwa na mpango wa kwenda university, ulikuwa na mpango wazazi wako wakusomesha, lakini kuna watu ambao walikuja kukuangalia wakakatisha masomo yako. Nakwambia hiyo roho sio mwisho wa maisha, unaendelea tena, unaendelea tena, unaendelea tena.
Waliposikia kwamba umepata kazi, wakasema umepata kazi, wakakumbuka yale maagano, wakarudi. Kazi unayopata si ile inakusaidia, ni kazi ya kujitafutia tumbo tu. Hakuna kitu unaweka, hakuna kitu, hakuna mahesabu unafanya. Hata ukipiga mahesabu unayamaliza kwa akili, unayamaliza tu kwa akili. Mahesabu unayapiga yanaishia tu kwa akili. Maana ufahamu wa kufanikiwa kwako ulikuja ukatekwa nyara, ulitekwa nyara. Hata mimi nawateka nyara. Walikuja kukuteka nyara pasipo kujua, hata mimi nawateka nyara.
Hata mimi ninateka nyara. Ikanyakuliwa kwako, ghafla binivo, ikatolewa kwako, ghafla binivo, itoke kwako, ghafla binivo, ing'olewe kwako, ghafla binivo, ikatoke, ghafla binivo, ing'olewe, ghafla binivo, ing'olewe.
Rudishiwa kila kitu kilichochukuliwa,
Rudishiwa kila kitu kilicho kwako, rudishiwa kila kitu kilichochukuliwa kwako, rudishiwa kipato chako, rudishiwa. Hata wewe unarudishiwa, unarudishiwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rudishiwa, rudishiwa, rudishiwa kila kitu chako ikarudi, maisha yako ikarudi. Pokea vitu mpya, kibali, kibali kwa kazi, kibali kwa shule, kibali kwa ndoa, kibali cha mafanikio, kibali katika jina la Yesu.
Kibali chako rudishiwa. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Rudishiwa tu. Nasikia kuna upepo unapiga, sio upepo huo. Rudishiwa tu. Nasikia kuna upepo unapiga, sio upepo huo, sio upepo huo, sio upepo. Weka imani yako tu, weka imani. Kila kitu kipya. Watoto Yako inarudi. Mtoto wako uliokuwa unamuita Mang'aa anarudi kuwa sawa. Na imani ninachokisema, na imani, maana Mungu ananionyesha huduma yako uliyosema imekufa inarudi sawa, huduma yako inachipuka tena. Utawasomesha watoto wako, hautashindwa. Vile umenyosha mikono yako tu, vile umenyosha mikono yako, sema jambo, sema ninapokea kutoka kwako. Mwambie Mungu ninapokea, mwambie Baba ninapokea, mwambie ninapokea. Mwambie napokea. Pokea tu kwa imani, weka imani, maana Biblia inasema imani ni bayana na vitu visivyoonekana, lakini unaviona kiroho. Hivyo na oh Yesu. Usiseme ya kwamba kila siku naombewa haya. Kuna kitu kinaongezeka kwako. Haujui mimi ninaonyeshwa. Kama unadai pesa yako, mwambie Baba, nipokee pesa yangu. Yaani wewe sema yote, weka imani tu. Customer, mwambie napokea makilaienti wangu. Wewe sema na Mungu wako. Kama ni huduma, mwambie Mungu nipe huduma ya kukutumikia. Kama unatamani kumtolea, mwambie Mungu nibariki na mimi nikutolee. Yaani wewe sema yote mazuri. Sahii si ya kukemea, sahii ni kumwambia Mungu nipe. Usikemee, mwambie Mungu nipe, mwambie Mungu nibariki. Kama ni kukemea, tumekemea. Sahii ni wakati wa kubarikiwa.
Nifunguliwe. Angaziwa tu, angaziwa tu, angaziwa tu. Mwambie Baba jinsi nilivyo na kukuabudu. Sitaki maisha ya kuteseka mimi, sitaki maisha ya ombaomba mimi, sitaki maisha mimi, sitaki Mungu na mimi nibariki. Mwambie Mungu, sitaki shida Baba. Ulisema yote yamekwisha msalabani, basi maliza haya yangu pia. Omba vizuri tu. Kuomba si gharama, kuomba ni kutamka jambo tu, kumwambia Mungu nahitaji na mimi unibadilishe. Ulibadilisha wengine na wewe unibadilishe. Omba mwanangu. Baba, unapozuru ninaomba usinipite.